Nyumbu ni mnyama ambaye huwa na kilo kati ya 140 mpaka 280. Utofauti wa kilo hutokana na umri, afya pamoja na jinsia, ambapo madume huwa wazito zaidi. Chakula chao kikuu ni majani, hupendelea zaidi nyasi fupi. Umri wa kuishi wa nyumbu hufikia miaka 20, japokuwa huweza kuzidi zaidi ya hapo. Wanapendelea kukaa katika makundi na marafiki wao wa jirani pamoja na pundamilia na swala. Uwezo wa kukimbia ni kilomita 85 kwa saa. Wanyama hawa hupatikana barani Afrika pekee na si katika nchi zote wanapatikana, bali hupatikana katika nchi za Angola, Botswana, Kenya, Mozambique, Namibia, South Africa, Swaziland, Zambia, Zimbabwe na Tanzania. Hapa nyumbani Tanzania, wakipo maarufu nchi yetu kutokana na bara lao ambalo hulifanya huko Serengeti linaloingia katika maajabu ya dunia na kupewa jina la kizungu The Great Wildebeest Migration, ambapo husafiri kilomita zaidi ya 800 sawa na umbali kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, ambapo katika msafara huo hujumuisha nyumbu milioni 1.5 mpaka milioni 2 wakitoka Tanzania na kwenda katika nchi jirani, na baada ya hapo hugeuza tena. Katika safari yao hiyo nyumbu zaidi ya 250,000 hufa kwa sababu ya ajali, kuuawa na wanyama wala nyama, njaa pamoja na magonjwa. Wanyama wanaowawinda sana viumbe hawa ni pamoja na simba, mfalme wa nyika, fisi, bwana afya, mbwa mwitu, wazee wa hekaheka, pamoja na chui, duma, mapaka. Katika jamii yao nyumbu huwa wanasaidiana katika tatizo lolote, lakini si kutoana kwenye midomo ya vifo. Ukinaswa huko hilo ni lako. Kidogo majike huonesha ubabe pale watoto wao wanapokamatwa, na hii ni kutokana na ile siri ya uchungu wa mwana aujuae mama yake. Hii ni moja kati ya jambo ambalo huwafanya binadamu wengi kusema kwamba nyumbu ni wajinga, kwa kuwa wao wanakuwa wengi zaidi ya 200,000, lakini wanamkimbia simba mmoja. Hizi ni baadhi ya sifa za nyumbu. Namba 1, nyumbu hubeba mimba kwa umri sawa na binadamu miezi 9, ingawa wengine huzaa hata kwa miezi 8. Namba 2, jike anapozaa si lazima atulie, anaweza kuendelea na shughuli nyingine huku tendo hilo likiendelea. Namba 3, muda mfupi tu baada ya kuzaliwa, mtoto wa nyumbu huanza kutembea, na hii humsaidia mtoto kwa kuwa maisha yao ni ya kuhamahama. Nyumbu ni miongoni mwa wanyama ambao ukiwapiga picha, rangi ya kwenye picha hutofautiana kidogo na rangi zao za asili. Wana rangi nzuri sana ya kuvutia, tofauti na tunavyoona katika picha. Jambo la 5, nyumbu hulala kwa zamu. Kwa mfano akiwa 10, watano watalala, huku watano wakiwalinda wenzao na wanyama wakali. Na muda ukienda, wale waliolala huingia mzigoni kuwalinda wenzao ambao nao waliwalinda walipolala. Jambo la 6, sauti watoazo huelewana kwa urahisi kwamba kuna hatari au vinginevyo. Namba 7, katika jamii zao ukikaa mbele ndio umeukua uongozi. Huwa hawapigi kura kama mbwa mwitu. Wanapoamua jambo lao pasina kujali vikwazo vilivyo mbele, huwa ni lazima watimize agano lao. Ndiyo maana huweza kuvuka mto hali ya kuwa ndani ya maji washawaona mamba. Hufanya maamuzi hayo ya hatari kuliko kundi lote life kwa njaa. Ni bora wachache waliwe na mamba, lakini watakaosalimika wapate chakula ng'ambo ya pili. Jambo la 9, wanyama hawa ni wazalendo sana baina yao. Huweza kujirusha katika bonde kubwa ambalo hakika hawezi pona, lakini kwa kufanya hivyo bonde hilo litatengeneza njia kutokana na kumomonyoka kwa udongo, na wanaofuata watapita hapo kwa urahisi kabisa. Jambo la 10, michezo yao wapo wawili wawili ni pamoja na kudanganyana, mmoja kafa na anayebaki atahakikisha anamwamsha mwenzie. Tukamilishe na jambo la 11, pembe zao ni silaha kali sana, kwani zimechongoka mno, ikikupiga ni kama kisu kimepenya. Haya ni machache zaidi kuwahusu nyumbu. Kwa makala bora kama hizi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti.